Ni pia hapa au wa kimataifa watalii, naona wanafurahia kuanza kuchukua picha hapo, nami nipate hisia zao zaidi kuhusu hiki ambacho wanakipata, maelezo haya ambayo wanayapata hapa. Na hawa kumbuka kwamba ni watalii ambao wamekuja kutoka Japan kwa ajili ya fungate yao. Wameoana, ni vijana wadogo hawa, wameoana hivi karibuni. Sasa fungate wameona kwamba waje wafanye huku katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na nitamuomba pia kidogo nimsumbue huyu mwelekezaji hapa nipate mawazo mawili tu kutoka kwao kwamba nini wanachojifunza zaidi hapa. Well guys, I'm still there with you. Please don't feel so annoyed with my disturbance, yeah? So what are you learning here and how has it been very benefited to you?
Ah, very, very とか、it's hippo, right?
Yes, hippo man.
Hippo's bones, and this is super heavy.
Wow.
Very heavy.
Very heavy.
Yeah, very heavy.
Uh-huh.
About these tooth.
No, it's not tooth.
Ah, no, no, not tooth.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay. So you're enjoying?
These are the incisors.
Yes, yes. Yeah.
These are the canines, and these are the molar. There is a premolar and molar.
Ah.
That's why that they use to fighting by use these incisors and these canines.
Okay. Na huyu ni mnyama gani hasa?
These are the hippopotamus.
Unaweza kutuambia kwa Kiswahili ndio?
Anaitwa hippo au kwa wengine kwa kabila tofauti wanaweza kumuita mnyama kwa jina tofauti, lakini sisi tumemjua kwa hippo. Ndio. Na mnyama huyu anaishi kwenye maji, lakini anakuwa active usiku tu. Anakuwa anakula nyasi, lakini kwenye kula nyasi kwake hatumii meno, anatumia lips. Ana hard lips ambayo anatumia kucut grasses. Ndio.
Na wageni wanaonaje kuhusu taarifa hizi mnazowapa hapa?
Wanafurahia sana na wanakuwa wanapata vishawishi kwa sababu ni wanyama ambao wameona kwenye game drive wakiwa wanaendeshwa na madereva yao. Kwa hiyo hapa wanatarajia kuona mifupa inaonekana kwa ajili gani au iko kwa jinsi gani. Kwa hiyo ndo wanakuja kusoma hapa na sisi ndo tunakuwa tunawaelekeza.
Sawa sawa, asante sana. Nikiendelea kupata maelezo mbalimbali pia kutoka kwa waelekezaji hawa na wageni pia mbalimbali ambao wako wamefika hapa ambao mtaendelea kuzungumza nao zaidi, na nalazimika nizungumze na baadhi ya vijana ninaowaona hapa. Jamani, habari zenu? Ndio, mwatoka wapi nyie?
Tatokea Bariadi.
Bariadi ni walimu wa shule ya sekondari Bariadi?
Tuko mchanganyiko.
Ndio, ndio, sawa sawa.
Ya, kuna walimu na maafisa elimu.
Sasa wewe ni mwalimu au afisa elimu?
Mimi afisa elimu takwimu.
Kulikoni mmekuja toka Bariadi kote kufunga safari kuja huku?
Tumekuja Seronera kuwaleta wanafunzi ili waweze kujifunza kwa kuona yale ambayo walikuwa wanafundishwa kwa nadharia darasani. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba wafanye utalii wa ndani vile vile na kujifunza yale walikuwa wanajifunza kwa nadharia katika vitendo, kwa sababu kama hapa tukiona wanavyoonyeshwa mifupa na nini ile na wana apply kwenye masomo yao kama biology. Na vile vile tumekuja kujifunza kuna historia zipo hapa ili kuweza kuwasaidia, lakini lengo ni kuwafungua watoto kwa sababu ni jamii ya pale pale. Sasa tunataka itoke nje kidogo iweze kujifunza kupata uelewa zaidi.